Vichwa vya habari hapa nchini. Usisahau kwamba matangazo haya yanarusha kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter utatupata @LookUpTV. Pia unapata nafasi nzuri tu unatuma ujumbe wako kwa nambari ya rafa ambayo ni 20374, na unapotuma basi tutausoma ujumbe huo wakati na kabla ama baada ya matangazo haya. Nisome tu baadhi ya jumbe. Anaitwa Brian Mugai anasema kwamba habari nzuri tu, anatutazama kutoka Westlands. Alafu mwingine anasema anaitwa Karen Dabari anasema kwamba anatazama kutoka Lavington, habari nzuri. Mwingine anaitwa Filamu ya Kimathi anasema tutazama kutoka Nairobi, anasema kwamba sauti nzuri, nashukuru tu. Tukisonga mbele ni kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP Bwana Noordin Haji amejitenga na madai kwamba alihusika katika kukamatwa kwa majaji wawili wa mahakama kuu Said Juma Chitembwe na Aggrey Muchelule ambao walitiwa mbaroni siku ya Alhamis kwa madai ya kupokea hongo. Tupate taarifa hiyo.
Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mtandao wa Twitter, Haji amekana kuhusika kwa njia yoyote kwa kukamatwa kwa majaji Said Juma Chitembwe na Aggrey Muchelule ambao walikamatwa kwa madai ya ufisadi. Kwa taarifa yake, DPP amekanusha madai ya mwanasheria mmoja wa chama cha mawakili nchini kwamba ofisi yake ilitoa amri ya kukamatwa kwa majaji hao, akisema yeye hana habari nani aliagiza kukamatwa kwao. Hata hivyo, Bwana Haji amesema kwamba ikiwa kesi dhidi ya majaji hao wawili zitafika kwake, atatoa mwelekezo mwafaka. Majaji Chitembwe na Muchelule walikamatwa siku ya Alhamisi na maafisa wa idara ya upelelezi ya DCI jijini Nairobi. Wakili Danstan Omari amedai kwamba maafisa hao wa DCI walivamia ofisi yake Jaji Muchelule wakitafuta pesa anazodaiwa kupokea kama hongo, lakini hawakupata chochote. Makatibu wa kibinafsi na madereva wa majaji hao pia walikamatwa. Mmoja wa majaji hao alishukiwa kupokea takriban milioni 5 pesa taslimu kama hongo katika kesi moja aliyotarajiwa kuamua, huku mwenzake akishukiwa kupokea kipande cha ardhi kama hongo kuhusiana na kesi ya hapo awali. Wawili hao na wafanyikazi wao walifikishwa katika ofisi za DCI katika barabara kuu ya Kiambu ambapo walihojiwa kuhusiana na mashtaka hayo na kisha kuachiliwa huru. Jaji Muchelule alikuwa mojawapo wa majaji sita ambao Rais Kenyatta alibatilisha uteuzi wao kuwa majaji wa mahakama ya rufaa mwezi Juni. Kwa upande wake, Jaji Chitembwe alikuwa mojawapo wa majaji waliohojiwa katika shughuli ya hivi punde ya kujaza wadhifa wa jaji mkuu mpya. Zaidi, Chitembwe aligonga vichwa vya habari miaka 5 iliyopita pale alipomwachilia huru mshukiwa mmoja aliyehukumiwa kufungwa kwa miaka 20 kwa mashtaka ya kumbaka msichana wa miaka 13. Waris Kimathi, Look Up TV.
Tukiachana na hayo ni kwamba Kenya imeandikisha visa 801 vya maambukizi ya korona chini ya saa 24. Hii ni ongezeko la watu 293 kutoka watu 503. Idadi ya maambukizi imeongezeka kwa asilimia 2.5 kufikia asilimia 13.7. Kulingana na takwimu za korona, kaunti ya Nairobi bado inaongoza kwa maambukizi na visa 319. Watu zaidi ya milioni 1.6 wamepata chanjo dhidi ya COVID-19. Mwanahabari wetu Keith Gitonga na taarifa zaidi.
Watu 801 wamepatikana kwa virusi vya korona kutoka sampuli zaidi ya 5800 zilizochukuliwa. Idadi ya maambukizi ni asilimia 13.7. Jumla ya maambukizi nchini zaidi ya watu 195,000. Ni kwa huzuni kuripoti kuwa watu 15 wameaga kwa maambukizi na kufikisha jumla ya vifo kuwa 3826. Kaunti zinazoongoza kwa maambukizi nchini Kenya ni kama ifuatayo. Kaunti ya Nairobi bado yaongoza kwa maambukizi na visa 319, Mombasa visa 77, Kilifi visa 71, Nakuru visa 60, Uasin Gishu visa 45, Kiambu visa 36 na kaunti ya Makueni na visa 28. Idadi waliopata chanjo ya dhidi ya COVID-19 nchini Kenya ni watu zaidi ya watu milioni 1.6. Waliopata dozi ya kwanza ni watu zaidi ya milioni 1 na waliopata dozi ya pili zaidi ya watu 600,000. Wagonjwa 1248 kwa sasa wamelazwa katika vituo vya afya, wakati wagonjwa zaidi ya 3800 wanapokea matibabu nyumbani. Wagonjwa 135 wako katika hali mahututi na wengine 70 wanatumia mashine za oksijeni. Watu 293 kwa sasa wamepona. Watu 322 wanapokea matibabu nyumbani na watu 159 wanapata matibabu katika vituo vya afya. Jumla waliopona nchini Kenya ni watu zaidi ya 184,000. Keith Gitonga, Look Up TV, Nairobi.